Bwana, moja kati ya kitu ambacho of course kimewashtusha idadi kubwa ya watu ni baada ya kusikia jambo hili ambalo naenda kukujuza muda huu, na of course ni kutokana na kwamba linahusu familia ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kutokea hapa 255 Tanzania Bongo, kuanzia miaka 2009 ambapo of course mziki wake ndio ulianza kuwa active, kuachia magoma yake na vitu kaa hivyo, Mbagala au sio bana, mpaka right now tunamuona kwenye masuala ya Komasava 2025 ambapo of course ni goma kubwa sana kwa upande wake, na of course mpaka hapo amepata mafanikio makubwa sana akiwa ana miaka 35 na alianza akiwa na miaka 20 kabisa 2009 pale. So kuna familia kubwa ambayo yuko naye. Kumbuka kwamba nikizungumzia familia ya Diamond Platnumz namzungumzia mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra na wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote, lakini pia namzungumzia mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, nazungumzia wazazi wenza wake au sio bana, kama vile Zari the Boss Lady ambaye kwa upande ule ana watoto wawili ambao ni wengine sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna pia ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini pia familia nyingine ni watu ambao wanamzunguka, ndugu jamaa na marafiki, wadogo zake, nikimzungumzia Esma Platnumz, lakini pia DJ, wote hawa ni familia ya Diamond Platnumz. So kuna issue ambayo imekuja kutokea, na hii kumbuka kwamba imelenga katika mlengo wa mapenzi yake kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye of course Zuchu bwana ameonekana kwamba anapingwa sana na familia ya Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, na wengi hawahitaji kuweza kuona kwamba amevuka ile mipaka ya kutoka kuwa mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwenye record label moja na Diamond Platnumz, ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi, mpaka kufika katika level ya kuwa wapenzi. Hiyo ndio kitu ambayo of course wengi wao wamekuwa hawapendi kuweza kuona hivyo. So mamake Diamond Platnumz, nikimzungumzia Sandra au Mama Dangote, ameonekana dhahiri shahiri kwamba kuna chuki fulani ambayo yuko nayo dhidi ya Zuchu, akiwa hahitaji kuweza kumuona kwamba anakuwa ni mkwe wake kwa upande wake. So mtu ambaye alikuwa anahisi ni mtu sahihi sana kwake ni Tanasha Donna ambaye of course mpaka hivi sasa kumeonekana kwamba kuna quarrels pia ambazo zimekuja kutokea kwa upande wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba Tanasha Donna ameweza kumunfollow Diamond Platnumz katika page yake ya Instagram, na at the end of the day siku za karibuni hapa aliweza kumunfollow pia hata page ya mtoto wake ambayo anaitwa Naseeb Junior, ambayo hii bwana yeye ndio ambaye anaiendesha, so ameweza kumunfollow pia, lakini Diamond Platnumz hajaweza kuunfollow bado, yuko nao, ameendelea kufollow na vitu kama hivyo. So hiyo inaonyesha ni dalili ya dhahiri shahiri kwamba combination ya mamake Diamond Platnumz na Tanasha Donna walikuwa wameitengeneza ili kumpata Diamond Platnumz ni kama vile imeweza kushindikana kutokana na namna ambavyo Zuchu amekuwa akimtengeneza Diamond Platnumz mpaka ameweza kuingia katika ule mfumo wake, naweza nikasema, wa kuweza kumfanya Diamond Platnumz achizike na hili penzi na kuweza kuona dhahiri shahiri kwamba anapewa vitu ambavyo of course ni vya level ya hali ya juu sana kwake. Anadai kwamba anapata mapenzi yenye marashi ya karafuu kutokea visiwani Zanzibar. So hiyo inazidi kumdrive crazy kwa upande wa Diamond Platnumz na kumfanya endelee kupenda pale ambapo kwake anaona kwamba ni sahihi zaidi. So chuki hii ambayo inazidi kuendelea bwana, imekuwa ni kikwazo kikubwa sana hata kwa upande wa Zuchu, kwa sababu amekuwa akiplan kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, akitaka kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini imekuwa ikitengenezwa fulani scenario fulani tofauti tofauti ambazo zinasitisha mchongo huu usiweze kukamilika kwa namna moja nyingine. Lakini Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi siri hii kwa kuweza kudai kwamba ilifika muda bwana Zuchu akiwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz, na time ambayo Tanasha Donna amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz bwana baada ya kutoka Kenya, basi mama Diamond Platnumz anamwambia Tanasha Donna awe anajipitisha pale kwa kuweza kujichezesha mwili wake, kuweza kufanyaje mradi amtengenezee mazingira Diamond Platnumz ya kuweza kumkubali au pia kuweza kumuumiza zaidi Zuchu. Lakini Zuchu anajikuta yuko busy sana, la kuna time ambayo anakwazwa zaidi, anabaki sehemu fulani, anakuwa analia, anamwambia Diamond Platnumz kwamba ni vitu ambavyo fulani anavyopitia katika maisha yake na vitu kama hivyo. So ule ugumu ambao unaozidi kutokea pale ndio ambao of course amezidi kumwendeleza Zuchu aendelee kuwa king'ang'a kwa kupigania penzi lake ambalo amekuwa akilisubiria kwa kipindi cha muda mrefu liweze kutimia kwa kuweza kuolewa, lakini pia na kuweza kutimiziwa ndoto kubwa ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.